Mke wangu, kuna nini? Mbona unapiga kelele hivyo?
Wewe ndio umemwagiza Sandra aende ofisini kwa John?
Ndio, kuna document zilisahaulika humu ndani. Kwa hiyo nimemtuma ofisini ampelekee John document.
Mume wangu, hivi unawezaje kumwagiza Sandra aende ofisini ikiwa mambo ya ofisi hayamuhusu? Eh? Sasa basi, kama kitu chochote kikitokea ama kupotea, basi mwanangu John hatojihusisha kwa chochote kile. Sijui umenielewa?
Hebu nisikilize mke wangu. Maneno yote haya yanakutoka ni kwa sababu nimemwagiza Sandra ofisini? Eh? Au kuna mambo mengine?
Mimi huwa sipendi kupindisha maneno. Sijui unanielewa? Nimeshasema sitaki Sandra ajihusishe na mambo ya kampuni.
Sasa kwani Sandra akienda ofisini anaharibu nini? Eh? Alafu mke wangu, mbona mimi nimekuwa sikuelewi sasa hivi? Yaani naona umebadilika kabisa. Wewe si ndio ulikuwa unampenda sana Sandra? Wewe ndio ulikuwa unamtetea sana Sandra. Wewe Sandra ndio ulikuwa unamuona kama ubavu wako wa kushoto. Mbona umebadilika mamangu? Shida nini?
Iwe nimebadilika, niwe sijabadilika, maamuzi yangu ndiyo hayo. Sitaki Sandra ajihusishe na mali zetu. Full stop.
Yes, anajifanya anajua kupenda sana. Safari hii nataka isome namba, nataka nimkomeshe yule.
Yaani yule dada ni wa kumkomesha, maana yeye alijiona kwa Jindo kashafika na Ji kashamweka hapa kiganjani.
We acha tu shoga yangu, nakwambia alikuja nyumbani kavimba huyo kama ngano imezidishwa amila. Tumemchamba mimi na mama mpaka akaondoka mwenyewe.
Jamani, siku nyingine mwe mnanipigia jamani, maana mnanijua jinsi ambavyo napenda ugomvi mimi.
Shoga yangu usijali, next time nitakupigia jembe langu uje.
Vipi kuhusu wewe na G? Ndio mmerudiana mazima au?
Shoga yangu mimi nafanya yote kwa sababu ya kumkomesha Sali. Na kuhusu OG itategemea na mienendo yake, kama atakuwa amebadilika mama, tunaendeleza mahusiano yetu. Kama hajabadilika namtemelea mbali.
Kwa hiyo sasa ni mwendo wa kumpelekea makaa ya moto Sali, sio?
Shoga yangu ndo habari ya mjini. Ili siku nyingine akitaka kuja kwangu anajiuliza mara mbili mbili, nianze au nisianze.
Yaani mwanamke yule sijui mchawi.
Shoga yangu sio tu kama mchawi, yule ni mchawi. Ukimwangalia kwa makini utaelewa ni mchawi au sio mchawi.
Mwanamke king'ang'a kaa kitu gani?
Pole sana shoga yangu.
Yaani mimi hata sijui nifanyaje. Hivi unajua sina hata shilingi 100. Lakini pia G hataki hata kuniona. Yaani huyu ananiharibia sana mipango yangu.
Lakini kwa ninavyokujua wewe, sio mtu wa kushindwa kipuuzi puuzi. Fanya juu chini urudiane na G, maana mtaani kugumu kweli shoga yangu.
Hivi unajua rafiki yangu G ni mwanaume mwenye msimamo sana. Yaani huwezi amini, kipindi chote hicho nimekaa naye. Nilijaribu kumtega, nimehangaika kila aina unayojua wewe. Sikufua dafu. Japo tulikuwa tunalala chumba kimoja.
Ina maana mlilala chumba kimoja na mkufanya chochote?
Yaani huwezi amini, akinikuta nimelala kitandani anatandika chini.
Mimi ningekwambia ukae hapa shoga yangu. Lakini si unajua hapa nakaa na mtu na shemeji yako amesafiri.
Naomba unisaidie hata siku mbili tatu. Nikae huku naendelea kumpanga G, naamini hatuweza kunikatalia kwa mara nyingine.
Sawa, ni siku mbili tatu, lakini kula juu yako. Mjini hakuna cha bure. Mambo magumu shoga yangu.
Sawa. Nashukuru.
John, itabidi mimi niende nyumbani ili wewe uendelee kufanya kazi.
Mbona unawahi sana? Kuna kitu unaenda kufanya?
Hapana bwana, si unajua hapa ofisini, afu mtu akitukuta tumekaa hivi.
Unamhofia nani? Mimi nikiwa na wewe simuogopi mtu yeyote yule.
Sawa, basi mimi naomba niende.
Sawa, kuwa makini. Ila nitakumisi.
Ukinimisi nipigie simu.
Mama
Hapa picha ona.
Kapendeza tazama, sio yeye.
Amekuwa afu mkubwa eh?
Kanenepa kabadilika. Alafu mbona anamvisha nguo fupi? Eh?
Hamna mambo, mbona sio fupi sana, alafu sio kwamba anamvisha wao. Si mwenyewe ndo anavaa.
Anavaa sanda tu kama kavaa nguo fupi. Huo uzungu wao, wao wakiwa huko kwao uzungu wao ndo wanaanza kumvisha nguo fupi.
Kwema jamani.
Hivyo kijana, mbona umekuwa king'ang'a kiasi hiki?
Mama, nimekuletea zawadi.
Hata unitongoze. Binti yangu sio level yako ya kuishi naye.
Mama, usipokee kwanza zawadi, mambo mengine baadaye.
Zawadi gani atakuwa nazo zaidi ya maharage na midagaa? Tumechoka nayo siku la maharage.
Hapana mama. Winnie aliniambia kitu ambacho unachokipenda. Hivyo nimekufanyia kama surprise mama yangu.
Hebu umbea tu. Upunguzage umbea.
Migomba. Sogeza fito. Sogea. Asante kwa zawadi, japo sio yangu.
Ya kwako ipo. Sema tu nimeiacha nyumbani. Hivyo ukipata muda inabidi uje kuichukua.
Weji wewe, naijua hiyo. Kwa nini umeshindwa kuniletea ulivyomletea mama?
Nipe mkono. Kwa nini uniamini?
Ndio, maana nyewe wanaume hata mtabiriki. Unaweza kaniambia njoo chukua, alafu kaniambia vitu vingine. Bwana, unajua mama akitusikia atakuwa mengine.
Kwanza nimekumbuka. Mbona mama leo amefurahi kiasi hichi?
Unajua mama vitu vidogo tu waga vinamfurahisha, ndio vitu vyake vile.
Unajua moyo wangu ulikuwa unaenda mbio. Unajua? Oh, so poa. Nimefurahi sana.
Kweli.
Nimefurahi sana. Alafu kila unavyozidi kucheka ndo unazidi kuwa mzuri.
Bwana sio yeye.
Tisha.
Hivi unawezaje kuja ofisini bila mama kujua kukupa taarifa?
Sasa wewe inakuhusu nini?
Nakuuliza hivyo kwa sababu hapa ni kazini kwetu. Nyaraka zozote zikipotea, John ndio atawajibika.
Suzi, unasahau kuwa hii ofisi ni mali ya kina John na wala wewe hauhusiani na chochote kile, kwa sababu wewe ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine.
What did you say? Can you try speak English? Alafu huwa unaongea Kiingereza sometimes kwa sababu kuna baadhi ya maneno mimi sielewi kwa Kiswahili. Nina mchango mkubwa sana kwenye hii kampuni kama ulikuwa ulijui.
Kufanya kazi hapa ni wajibu wako, hivyo ni lazima uweke mchango mkubwa. La sivyo, kuna haja gani ya wao kuajiri wewe?
Unajifanya mjuaji sio?
Suzi, huwa mimi napenda kufanya maisha yangu. Sipendi kabisa kufuatilia maisha ya watu wengine. Lakini wewe, naona kabisa unanichokonoa.
Na ubaya hautaishia hapa mpaka pale nitakapompata John, kwa sababu wewe umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu hadi mahusiano yangu.
Binti, hasira zako za kumkosa John, basi usiniletee mimi. Acha makasiriko, maisha ni mafupi sana.
Labda njia yangu mi haifai, haifai. Nampenda hani.
Laiti angejua sasa hivi hana nafasi kwa mama, wala asingejihangaisha kuongea haya yote.
Mama huyo, kumbe uko hapa.
Sandra, sitaki kujua ni sababu gani iliyokupeleka ofisini kwa mtoto wangu. Nisikilize we binti. Tena unisikilize kwa umakini. Kaa mbali na mali za mwanangu. Na sitaki kusikia tena siku nyingine umekanyaga pale ofisini kwake. Sijui umenielewa?
Lakini mama, mimi kule sijaenda mwenyewe. Ni baba ndio amenipa document nipelekee John.
Ndo nimeshasema sitaki. Siku nyingine ikitokea hivyo nitaenda mwenyewe. Alafu nilishakukataza kuniita mama wewe. Uelewi eh?
Mama, hebu naomba unieleweshe kitu. Hivi kuna mahali yote ambayo nimeshawahi kukukwaza? Kwa sababu nikikuangalia hizi siku kadhaa umebadilika kabisa. Sio mama ambaye nimemzoea mimi. Labda kuna mahali ambapo nimewahi kukukosea alafu mimi sijui. Naomba uniambie nikuombe msamaha yaishe kuliko kuishi haya maisha ambayo tunaishi mimi na wewe sasa hivi.
Msamaha sio futio. Kusema utafuta makosa na majeraha ya madhambi yote. Na sio kila kitu kinatatuliwa kwa kuomba msamaha.
Sijakuelewa. Naomba unieleweshe.
Na mimi sitaki unielewe. Inatakiwa utambue kwamba mimi na wewe ni paka na chui. Haitokuja kutokea hata siku moja tukakaa pamoja na tukakutana.
La, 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 la. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho.
Karibu sana Mr. Dave.
Ah, nashukuru sana Mr. Tano. Nimepokea simu yako ikabidi nije hapa haraka sana.
Kuna swala la kidaktari nahitaji kulipatia ufumbuzi na ndio maana nimekuita hapa.
Sawa, haina shida Mr. Tano.
Ngoja nimpigie mke wangu. Mke wangu, nakuomba mara moja, tuna mgeni.
Ah, vipi familia yako? Mnaendeleaje?
Kiukweli namshukuru sana. Katika biashara zangu mambo yote yanakwenda sawa.
Vipi lakini afya zao?
Wako salama.